Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu pia kwa mara nyingine pia. Hii ni Al Huda TV, nami ni Hamza Mahane, nyuma ya kamera yupo Chiza Sele Pesa. Nikuombe pia uweze kunifuatilia katika mazungumzo haya mafupi sana, katika taarifa fupi sana. Ninayo imani kwamba tutakuwa tumeusaidia Uislamu katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine katika nchi yetu hii ya Burundi. Nina yale ambayo yamejitokeza katika wiki hizi, haswa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, haswa katika kitu ambacho kinachozoeleka sana mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ma association mengi sana ya Kiislamu katika nchi ya Burundi, makundi mengi katika nchi ya Burundi wanafanya misabaka. Amini katika haya nataka kuyasema, nifate kwa hatua pointi moja baada ya nyingine. Tunaweza pia tukawa tumesaidiana fikra, haswa chini ya comment hapa katika watu ambao wanaoandaa misabaka katika nchi yetu hii ya Burundi. Ninayo misabaka mitano ambayo nimejitahidi sana kuweza kupitia na nikaweza kwamba kupata maoni mafupi sana. Tutazame Uislamu katika nje ya Burundi. Moja katika harakati kubwa ambazo tuliweza kuzipata katika nchi yetu ya Burundi ambayo ni Al Huda TV, na kwenda katika ardhi ya mbali, haswa sehemu ambapo wanapaita Mnege, ni karibu katika mkoa wa Rumonge. Mnege tulivyofika pia tulikutana kwamba kuna masomo shule ambalo liko pale limejengwa na Hajat Sania. Tazama watoto hawa ambao wako milimani, lakini pia kwa nini mimi nimeweza kuyasema maneno haya? Tazama elimu za watoto zetu ambao wanaosoma Qur'ani wako milimani, na uje utazame elimu wanazopata watoto kutoka katika ardhi ya Bujumbura. Chini ya comment yako hapo utakuja kukubaliana na haya ambayo nataka mimi kuyasema. Haya ni shule ambalo linaloongozwa na Hajat Sania, ni juhudi zake mama wa Kiislamu. Ameona kwamba milimani watu wana haki pia ya kuweza kupata elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sija kwenda katika madrasa mengine ya Bujumbura, haswa katika watu ambao wameandaa misabaka mbalimbali, tupongeze pia katika musabaka wa kimataifa ambao huwa unafanyika katika ardhi ya Bujumbura. Mwaka jana mshindi mkubwa aliweza kupata zawadi yake nono sana, lakini mwaka huu pia kuna musabaka ambao uliandaliwa na wa kwanza atapewa milioni 5 franga za Burundi. Wa kwanza atapewa milioni 5 franga za Burundi. Msikilize Pedaya, Mwalimu Pedaya ana machache pia ya kuweza kusema katika hapo, alafu nikurejeshe lengo langu la kuzungumza haya ni yapi.
Na mshindi wa kwanza milioni 5, na mshindi wa kwanza milioni 5, na mshindi wa kwanza milioni 5.
Ataenda kupata milioni 5. Jambo lizuri sana la kupendeza. Ujumbe wangu kwako ambao unanitazama na wote ambao wanaoandaa misabaka katika ndani ya Burundi, nje ya Burundi, ndani ya Bujumbura, nje ya Bujumbura, amini pia wako ndugu zenu ambao wako milimani wanao hamu pia ujumbe wa Mungu ufike. Elimu kwao bado zingaliki hafifu sana,
Tabbat yada abi lahabi wa taba. Wataba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatabi.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
elimu zao zingaliki shida. Wamekwama wapi? Uwezo ni mdogo, hawana pesa. Wakati wa kwanza atakuja kupata milioni 5. Basi wafikirieni ndugu zenu ambao wako milimani, wana haki pia ya kuweza kuisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani yangu, weka chini kwenye comment yako katika haya ambayo ninayozungumza. Kama tutaweka nguvu tunazozifanya hapa Bujumbura, tukazipeleka pia nguvu hizi hizi tuzipeleke mikoani, basi tunaweza tukausaidia Uislamu kwa namna moja wala nyingine. Lakini twende mikoani sasa. Ngozi, Kuna musabaka ambao umeandaliwa na taasisi nzima ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, yani COMIBU, chini ya kiongozi ni Sheikh Miraji. Tazama location yake, tazama watu walivyoitikia, tazama wasomaji wa Qur'ani. Nikuachie video fupi sana usikilize usomaji wake huyu ambaye yuko Ngozi, alafu nitakuja kuyasema haya yafuatayo.
الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم.
Kijana umemsikiliza vizuri, amepewa tunzo nzuri, watu wamempatia zawadi pia katika mikoa ya milimani, haswa katika nchi yetu ya Burundi. Katika mikoa ya milimani, mikoa inayoongoza kwa elimu, naweza nikatoa mifano. Kuna Muyinga, alhamdulillah, Uislamu uko kwa kasi nzuri sana na Mungu awajalie pia aweke wepesi. Lakini pia tunao mkoa wa Ngozi chini ya kiongozi Sheikh Miraji. Tazama, nina imani pia umeshuhudia matukio yote haya. Mikoa ambayo inayokwenda kwa kasi isapotiwe na ipongezwe, lakini kuna mikoa ambayo iko milimani, elimu zao Allahu akbar, Uislamu wao Allahu akbar. Unaweza ukazani kwamba hatuko katika karne ya 21, ni karne ambayo utandawazi, elimu inakwenda kwa kasi. Kwa nini ninasema haya? Ni kwa sababu wewe ambao unanitazama uguswe pia na hawa ambao wanaandaa mashirika, makongamano, na hawa ambao wanaandaa misabaka, waamini nguvu zao wasiziwekezi Bujumbura tu. Wako ndugu zenu ambao wako mikoani wanao nafasi pia ya kuweza kufikisha ujumbe huu. Kuna madrasa ambayo yanapatikana hapa Bujumbura, maarufu sana, yapo katika mtaa wa Buterere, yanaitwa Madrasa ya Musa. Nilipata bahati pia, kama unavyoona, pia nilifanya mahojiano na vijana ambao wamevaa wamependeza, lakini na mabinti pia mabanati, nimepata nafasi pia ya kuweza kufanya mahojiano yao. Lengo langu ya kuyasema haya ili twende sasa tutazame musabaka uliofanyika na maandalizi makubwa kwa mama yetu Hajat Sania. Juhudi zake hizi Mungu amlipe kila la kheri. Yeye ameona kwamba asiwekezi nguvu kubwa sana katika ardhi ya Bujumbura, lakini ana imani kwamba Mnege wako Waislamu ambao elimu zao ni hafifu sana, elimu ni ndogo sana. Hajat Sania akawa amebeba elimu yake katika mkoa wa Mnege pale karibu na Rumonge pia. Nikuachie sasa misabaka yote ambayo niliweza kuizungumza, ikiwemo ni musabaka ambao umeandaliwa na umesimamiwa na Hajat Sania, kanunua uwanja wake pia, lakini kajenga mwenyewe pia, kaweka walimu ye mwenyewe pia. Huyu ni mama ameyafanya haya. Mungu amlipe kila la kheri na ambariki katika maisha yake. Mkoa wa Ngozi ambayo yupo Sheikh Miraji ameandaa pia musabaka huu chini ya usimamizi wa COMIBU. Nitakuachia video clip zote uweze kuziona, lakini na madrasa ya Musa katika mtaa wa Buterere na kuachia pia video clip yake, lakini mwishoni pia musabaka mkubwa ambao umeandaliwa mwezi wa 5 tarehe 6 mwaka 2023. Haya Pedaya pia atakuja kuyamalizia katika tangazo lao lifupi. Tutazame, alafu na wewe kubaliana na maneno yangu pale ambapo nitakuwa nimepatia, weka chini ya comment yako. Bujumbura, elimu wewe unavyoitazama imetosha au bado tungaliki na nafasi ya kuweka nguvu katika elimu madrasa za Bujumbura, au tuwatafute madrasa ya milimani? Naiachia video clip ya kwanza kutoka katika Al Huda TV pia, na kama ndio mara ya kwanza unakutana na video clip zetu, subscribe channel yetu, tazama madrasa ya kwanza kutokea Mnege. Mapungufu yote utakayoweza kuyaona chini ya comment unaweza ukaandika, na namba nitaziachia hapo ili tuweze kusaidia ndugu zetu ambao wanaopatikana Mnege. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV. Tutazame musabaka.
Wallahu alladhi la ilaha illa huwa arrahman arrahim almalik alquddus assalam almuhmin almuhaimin alaziz aljabbar almutakabbir alkhaliq albari almusawwir alghaffar alqahhar alwahhab arrazzaq alfattah alalim alqabid albasit alhafidh arrafi' almu'izz almudhillu assami'u albasiru alhakam aladlu allatif alkhabir alalim alazim alghafur alshakur alali alhafidh almuqit alhasib aljalil alkarim alraqib almujib alwasi' alhakim alwadud almajid albaith alshahid alhaq alwakil alqawiy almatin alwaliy alhamid almuhsi almuhdi'u almu'iddu almuhyi almumitu alhayyu alqayyum alwajid almajid alwahid alahad assamad alqadir almuqtadir almuqaddim almuwahhid alawwal alzahir albatin alwali almutaali albarru attawwab almuntaqim alghafur arrauf malikul mulki zul jalali wal ikram almuqsit aljamiu almughni ad-du'a an-nafi an-nur alhadi albadiu albaqi alwarith arrashid as-sabur.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayatul munafiki thalatha idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha utumina hana. Bukhari. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, alama za mtu mnafiki ni tatu: akizungumza husema uongo, akitoa ahadi hatimizi, na akiaminiwa hufanya hiana. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atani minallahi wal ajratu minashaitani. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, upole unatokana na Allah na haraka hutokana na shetani. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abridu ta'ama fa inna hara la barakata fihi. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, kipozeni chakula, kwani kilicho moto hakina baraka. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha aradta an tadhkula uyuba ghairika fadhkuli uyuba nafsika. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, ukitaka kutaja aibu za mwenzio kumbuka aibu zako. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha tajashaa ahadukum aw liantwasa fala yalfau bima sauta. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, atapopiga mbweu mtu au chafya asiinue sauti yake. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha tathaaba ahadukum falyadau yadahu ala fihi wala yawi fa inna shaitana yadhaku minhu. Ibn Majah. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, atapokenda mnyao mtu aweke mkono wake kinywani, wala asitoe sauti, kwani shetani humcheka. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasalama, idha staizana ahadukum thalatha falam yudhanu lahu falyalijau. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, ukitaka kutaja aibu za mwenzio, kumbuka aibu zako. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasalama, afdalul fadwail antaswila man katwaka watutwi maharamaka watasfaha amman zalamaka. Al-Tabarani. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, bora ya mambo mema ni kumfanyia wema.
أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Swali lako la pili, wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Hasbuk. Swali lako ambalo ni la mwisho, iqra Suratu Nabai, mwanzo wa Suratu Nabai. Amma yatasaalun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن تحصوه فتاب عليكم
Taratibu, soma vizuri, umetulia, sio na haraka.
علم أن تحصوه إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدم الليل والنهار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم
علم أن لن
لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرؤوا ما تيسر منهم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Swali la pili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idhhab ila fir'auna innahu tagha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أن ربكم الأعلى
Faqala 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 faqala
فقال ربه الأعلى
faqala ana rabbukumul a'la.
فقال أن ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها.
Swali la akhir, swali la mwisho. Soma mwanzo wa Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين الذي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين.
Fadhalika alladhi yad'u al-yatim.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون.
Kuru kwanza huyu mwanamama katufanyia jambo kama hili. Tulikuwa hatutegemee kama hapa tunaweza tukasoma Qur'ani kama hii kwa nyakati za mbele. Pia tungemwombea dua azidi kutusaidia. Na pia tunao walimu wetu hapa, nao pia tunawapa pongezi kwa juhudi ambayo wamefanya kwa hapa Mnege. Tulikuwa hatutegemee kama tunaweza kuwa hivi, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anapanga kila jambo.
Wamekuja hapa Munege kama vile mitume. Hapa nyakati za nyuma palikuwa Waislamu watano tu, lakini katika miaka 10 tizameni Waislamu jinsi walivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii dini ni yake yeye, sio dini ya mtu, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo karibuni wageni kutoka Bujumbura na karibuni wageni kutoka Rumonge. Timizeni ahadi yenye imewaleta. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mnazipitia hapa kwenye madrasa yenu?
Ndiyo, hapa kwenye madrasa yetu changamoto ambazo tunazipitia ni nyingi. Miongoni mwa changamoto hizo ni kuwa wanafunzi wetu wengi hawajibiki shuleni zile siku za kutonda shuleni, mathalani Jumamosi na Jumapili. Tunawapata kwa wingi siku ya Jumapili, lakini siku ya Jumamosi wanakuwa hawapo kwa kuwa wamoja wanasoma Kizungu, basi mida hiyo ya Jumamosi wanakuwa hawapatikani. Hivyo basi wanakuja Jumapili inshallah.
Elimu za wanafunzi ni za kiwango gani, au unaweza ukazipresent kwa kiwango gani elimu za wanafunzi zenu?
Naam, vizuri sana. Hapa elimu za wanafunzi ambazo tunatoa kwa wanafunzi ni elimu nyingi, sio Qur'ani tu. Kuna Qur'ani, vile vile kuna hadith, kuna Kiarabu, kuna fiqhi, kuna tauhidi, kuna lugha ya Kifaransa, kuna hisabati. Hizo ndio kuru ambazo tunatoa katika shule yetu inshallah.
Hajati alotusaidia hapa kwenye madrasa ni Hajati nani? Ni
Haja tusaidia hapa ni Sania. Naam.
Hajati Sania alokusaidieni katika madrasa hii na kukutengenezeni baadhi ya madrasa. Ni shukrani zipi ambazo mnaweza mkamfikishia au dua zipi ambazo mnaweza mkazimfikishia Hajati Sania?
Naam. Haja Sania kwa kweli mambo ambayo ametufanyia hapa ni mambo makubwa sana. Kutujengea madarasa kama haya, shughuli kama vile hizi kufanyika, zote ni fadhila zake yeye, na mengine bado anafanya katika kijiji chetu hichi kwa niaba ya kuendeleza Uislamu. Kwa kweli sisi kama walimu tunamshukuru sana na tunamwombea dua kwa Allah amzidishie kwa haya ambayo anafanya, amzidishie hapa duniani na kesho akhera, amlipe thawabu.
Insha Allah. Kwa sababu hizi ni kazi zetu, au watoto najua kisi tunao wadhibiti, kwa sababu au watoto mara nyingi sio watoto wachanga sana kusema, kwa sababu anaweza akajinyambia yeko ama kujikojolea yeko, lakini masha Allah wana akili kidogo kidogo, yani akitaka kwenda kwenye haja anatuma ruhusa, alafu tunamruhusu anatoka. Ibe vya kujinyambia mimi kujikojolea yako haiwe amna tatizo lolote. Yeah.
Hajati Sania ni mama ambaye anatusaidia sana katika madrasa yetu hii, Madrasa Tusania. Ni mama ambaye anatusaidia sana, lakini pamoja na hayo baadhi ya mapungufu yapo. Ni mapungufu yapi ambayo tunayo mpaka huu muda kwenye madrasa yetu, na tunaweza tukamuomba Allah atakapomwezesha atusaidie kwenye hayo mapungufu?
Na insha Allah. Swali zuri sana. Mimi naweza nikasema hivi kwa mambo ambayo aliyotufanyia mambo mazuri sana, tena tunamwambia kwa Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amfungulie milango ya riziki na amupe mengi zidi ya yale ambayo aliyo yatumia hapa. Kwa kweli naweza nikasema mapungufu kwenye yako hapa, tuna madrasa hivi, tuna madrasa manne. Masha Allah, Mwenyezi Mungu alimwezesha akatujengea madrasa hivi, tunasoma darasa la kwanza na la pili, ila darasa la tatu na wale watoto wachanga wala zero hivi hawasomi. Tulikuwa tunataka muombe ili masomo yaendelee vizuri na watoto wakubwa ndo tunaona kama wako nasonga mbele sana, ili atuwezeshe kupata au walimu wawili wala tatu na la zero, ili watoto wasome, kwa sababu hivi au watoto hawasomi.
Insha Allah.
Unahisi katika mwaka ujao tutawapata watoto ambao wanaweza wakaenda katika mashindano makubwa ya nchini Burundi au katika kata hizi za chini chini, za Rumonge, za wapi?
Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kisi mlivyowasikia, tukiendeleza kusoma na tukapata wasaidizi ambao watakuja kutusaidia kielimu. Insha Allah sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajaribu kunani kufundisha watoto na kuwasomesha. Insha Allah mwaka ujao Mwenyezi Mungu anaweza kaleta kheri wakapatikana insha Allah.
Akina mama hao wametoka Bujumbura, wamepita katika manjia, nadhani unafahamu njia hizi za Rumonge, hizi njia sio nzuri kwa namna moja wala nyingine, lakini kwa nguvu za Allah wamefika. Akina mama hao unawatia moyo na kuwatakia dua zipi za kuwapatia nguvu ya kuendelea kufanya harakati hizi za kimungu?
Naam, insha Allah. Naweza nikwambia kwa Mwenyezi Mungu kisa alivyowaleta akafikisha hapa kwa salama, awarudishe nyuma kwa salama. Huu wote ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kuwaomba wazidi kutoa karibu kwa hizi kazi ambazo zinazofanyika hapa. Siwe haja tu, labda na wengine wanaweza wakajitokeza katika hao wakaja wakasaidia katika mambo kadha wa kadha. Hapo sasa ndo changamoto itakuja kupatikana vizuri insha Allah.
Kalifanya jambo ambalo mnakaloliona. Madrasa haya ni mawili kama wanavyosema walimu, na haya ni mawili, jumla ni mane, kwa min ajli ya kutaka dini ya Mwenyezi Mungu ipate wafuasi wenye kuelewa. Nikisema wafuasi wenye kuelewa ni wafuasi ambao walikaisoma dini, walikaikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa walioko hapa mnayewaona watoto ndio vijana ambao wanakaesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani tukufu. Kwa muda tumetoka Bujumbura kwa kuja kuwasikiliza watoto kile walichokwisha kichukua kutoka ndani ya mengi ambayo yanapatikana ndani ya kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo sintopenda kukaa chini pasina kuzitoa shukrani kwa watu wa Mnege, hasa walimu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kwa kweli sawa na juhudi mlizo nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba awajalie kina mama, kwa sababu watoto hawa mpaka kuja darasani ni bidii za kina mama. Hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kina mama pia bidii ya kuweza kuwasukuma watoto waje madrasa kukifuata kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu. Nikimalizia ninasema kwa jumla tunamwombea Sania Bitu Khamis, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie uwepesi kunako shughuli zake, sawa na jinsi walimu wamekavyo nambia kule, tena wanataka waweke madrasa mengine, bado ni shughuli ambazo zinaendelea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie uwepesi huyo na kuweza kuliweka au la kuyaweka madarasa mengine.